Ndugu zangu, kwa kipindi cha miaka 3 toka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, wilaya yetu ya Mpanda imekuwa na mafanikio makubwa katika nyanja zote. Hakuna kilichosimama katika wilaya yetu ya Mpanda, idara zote zinaendelea kufanya kazi na wananchi wameendelea kunufaika ama kufurahia matunda ya serikali yao ya awamu ya sita. Kwa upande wa sekta ya maji, kwa kipindi cha miaka 3 katika wilaya yetu ya Mpanda kupitia mamlaka mbili ambazo zinatuhudumia kwa maana ya MUWASA wako hapa mjini, lakini RUWASA wako maeneo ya vijijini kuanzia kule halmashauri ya Nsimbo na baadhi ya maeneo ya manispaa. Kwa kipindi cha miaka 3 tumeweza kupokea fedha za utekelezaji wa miradi ya maji shilingi bilioni 39.9, na fedha hizi zimepokelewa kwa upande wa MUWASA wamepokea shilingi bilioni 8.4 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali kwenye maeneo yetu ya mji wa Mpanda. Na upande wa RUWASA nao wamepokea shilingi bilioni 8.5 ambazo zimeweza kutekeleza miradi mbalimbali katika mji wetu wa Mpanda. Na tunao mradi mkubwa wa maji ambao unatekelezwa katika mji wetu wa Mpanda. Mradi maarufu kama miradi ya miji 28. Mradi huu gharama yake ni shilingi bilioni 22. Huu mradi utakapokamilika katika mji wa Mpanda, sasa hivi tunatambua pamoja na hizi fedha ambazo tumeweza kuzipokea bado hatujakidhi mahitaji ya kutoa huduma ya maji kwa 100%. Maji kwa sasa hivi bado yanatolewa kwa mgao, lakini makali yake yameendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Na kama nilivyosema, mradi huu utakapokamilika, tunatarajia ukamilike mwakani. Huu mradi wa bilioni 22 tunatarajia ukamilike Oktoba 2025. Utakapokamilika, manake katika mji wetu wa Mpanda hatutakuwa na mgao wowote wa maji. Maji yatakuwa yanapatikana kwa masaa 24. Kwa mfano TANESCO kwa mwaka huu tu, mwaka huu wa fedha ambao wanaendelea nao, tayari TANESCO wana bajeti ya utekelezaji wa miradi yao ya shilingi bilioni 20.4. Sasa bajeti hii itaenda kwenye miradi jazilizi, kuna maeneo yataongezewa upatikanaji wa umeme, lakini pia kuna maeneo mengine ni mapya kabisa ambayo nayo pia yataenda kupata umeme. Kuna vijiji vilikuwa havipo kabisa, havijawahi kuwashwa umeme toka nchi imeumbwa, lakini kwa kipindi hiki cha miaka 3 tumeona kasi ya uwashaji wa umeme na haswa maeneo ya vijijini na maeneo mengine yana uzalishaji mkubwa. Maeneo kwa mfano Mwamkulu kule ambayo yalikuwa hayajafikiwa, ambako kuna uzalishaji mkubwa wa mpunga, kuna mashine, ilikuwa tabu kidogo, lakini kwa sasa hivi kupitia miradi hii ambayo tunaipata kupitia miradi ya REA, tayari maeneo kama hayo yana umeme. Maeneo mengine ya mbali kabisa, Ugala, Mnyamasi kule, Katambike ambako kulikuwa hakuna umeme, sasa hivi umeme unawaka. Yapo maeneo machache ambayo TANESCO wanaendelea nayo kuhakikisha umeme unawafikia wananchi, kwa sababu nishati ya umeme nayo kwa sasa hivi ni huduma muhimu. Kwa maeneo ya vijijini ni kuhakikisha vitongoji, maeneo yote ya vitongoji yanafikiwa na umeme. Na bahati nzuri tumeshaambiwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko kwamba mkoa huu utaingia kwenye gridi ya taifa muda sio mrefu mwaka huu, na sisi tutakuwa miongoni wa wanufaika wa huo umeme wa gridi ya taifa. Natambua pia ipo changamoto ya kukatika kwa umeme, ni kwa sababu ya ongezeko la mahitaji na uzalishaji wa mitambo haswa wakati wa mavuno. Ongezeko linakuwa ni kubwa tofauti na uhalisia. Lakini kuna ujenzi wa daraja la Kigamboni pamoja na kuwekewa kilomita 1 ya lami. Kuna ujenzi wa daraja la Kashaulili, lakini nyewe ni mashahidi, pale palikuwa pahovyo kweli, ile barabara ilikuwa haipitiki.
Hata sasa hivi nimeona kuna wafanyabiashara wameweza kujenga sasa mafremu wanakaribia mpaka na mtu huku, lakini mwanzo kulikuwa kubaya sana lile eneo, pamoja na Kigamboni, lakini kuna ile barabara inaenda pia Nsemulwa kule. Maeneo haya yalikuwa hayapitiki kabisa wakati wa masika, hali ilikuwa mbaya sana. Lakini sasa hivi ukipita unaweza ukafikiri maisha yalikuwa hivi hivi. Wilaya yetu ya Mpanda tulikuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu ya vyumba vya madarasa. Natambua bado hatujafika mwisho wa changamoto, lakini changamoto ilikuwa kubwa. Vyumba vya madarasa kuanzia shule za msingi mpaka shule za sekondari, watoto wetu walikuwa wanakaa chini ya miti. Lakini kuna maeneo sasa hivi ukipita, kwa mfano Shanwe, watoto yale madarasa mawili, shule ya msingi Kivukoni na shule ya msingi Shanwe, watoto walikuwa wanasomea chini ya mti. Lakini leo hii ukienda huwezi kukuta hiyo hali. Ukienda baadhi ya shule watoto msongamano ulikuwa ni mkubwa sana. Bado tuna msongamano, lakini msongamano ulikuwa mkubwa sana. Kuna shule ya msingi Mkapa kwa mfano, shule ya msingi Nyerere ambazo ziko hapa mjini, msongamano wake ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini kupitia miradi tofauti tofauti ya elimu katika manispaa yetu ya Mpanda kwa mfano, tuna miradi ya Uviko ambayo iliweza kuboresha vyumba vya madarasa kwa shule za msingi pamoja na sekondari. Kuna miradi ya Busti, kuna miradi ya Sequipu. Hii ya Busti ni kwa ajili ya shule za msingi peke yake, ya Sequipu kwa ajili ya shule za sekondari.
Sisi wazee tunaomba mtupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamshika mkono, tunamuunga mkono kwa yote anayoyafanya kwa hali na mali. Pande zote za Tanzania ukifungua vyombo vya habari ni kumpongeza mama huyu, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Amegusa kila sekta, kila sekta. Tumeguswa sana sisi wazee. Wazee tunasema huo kweli kwa sababu sisi ni mashuhuda. Awamu kama itakuja awamu nyingine kama hii awamu ya sita, basi Mungu anajua. Lakini awamu hii tumeikiri ni awamu ya pekee. Kila sekta imeguswa, kila sekta imeguswa katika utendaji kazi. Shida ipo, shida ipo. Mama wa watu, rais wa nchi hii anahangaika, anatoa, kuna hotuba ambayo anaitoa kila karibuni kwa wiki mara tatu mara nne. Kwa nadhani ibadilike hasa ndani ya maofisi na watendaji kwa ujumla. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kitu kinachoitwa wizi, ila wanachukua, wanachora kwenye kalamu. Kweli hawaibi, ila wanachukua. Nidhamu hakuna. Majuzi juzi nimeenda ofisi fulani hapo, naingia, karibu mzee, huko anaandika. Na mimi na maadili yangu nikawa nimesimama kimya, hanioni usoni. Karibu, unasema nini? Nikawa kimya, na akashtuka, labda ameingia bubu. Akani, mzee Nkana karibu. Sasa kama angekuwa ni mwingine ingekuwa vipi?